Atapeleka na maji pale asipofikia. Katika vyote vijiji jimboni ataenea. Umeme, elimu pia, vyote atavigusia. Watoto tajisomea kwa usawa na murua. Umeme, elimu pia, vyote atavigusia. Watoto tajisomea kwa usawa na murua. Twende wote. CCM twaipenda, twaipenda kweli kweli. CCM twaipenda, twaipenda kweli kweli. Inawajali vijana, wazazi wanawake pia. Inawajali vijana, wazazi wanawake pia. Viva vijana, viva! CCM! Wapi dada Hapana chezea. Wapi dada Uzaima? Hapana chezea.
Walau kabila.
CCM oye! Jimbo ulisimamia katibu ulipokuwa, tukaona unafaa uwakilishi kupewa. Jimbo hili ni yatima miaka mingi sana, maendeleo hakuna sana, walidhulumiwa. Tukishampa Hamadi atazifanya juhudi, maendeleo sawa yeye atawaletea. Tumejengewa skuli, barabara, hospitali na chuo cha mali wana wanajisomea. Tumeshaanza ujenzi barabara kila ngazi mnazoziona hizi, tutakuja malizia CCM oye! Zimeanza Makongeni, Bagamoyo, Kinazini, Uhondo na Kivumoni, Mkarafuu mmoja pia, nyingine ni Mkanjuni, Kiuyu na Mleteni, Nyali imefika chini, hizi tunazitumia. Dokta Mwinyi hakika nchi ameitandika, maendeleo yamefika kila kona ya kisiwa. Dokta Mwinyi safi! Dokta Mwinyi oye!
Oye, oye.
Wewe na Mama Samia nchi wanasimamia vizuri kwa njema nia, nasi twawaaminia. Mama Samia oye!
Oye.
Wapinzani mko wapi? Tunawauliza vipi? Mtapata kura ngapi siku itapowadia? Na bora tumtulie, msishindane na sie, CCM ndo yenyewe, lazima ushindi huwa. Ya leo siyo ya juzi, uacheni upuzi. Ni Chama cha Mapinduzi ndio kilichobakia. Hao wanaohada pazuri wakaa bure wanawasumbua, na shida ni kuwatia. Ingieni CCM muje muone utamu, mambo mengi na muhimu nyinyi mtajipatia. Mwaka huu tunasema Mtambwe kitaumana, upinzani utahama, habaki hata mmoja. Twaambia wapinzani Hamadi kura mpeni, madhila yalo jimboni apate waondoshea.
Shapata.
Huyu ndiye mwokozi wa jimbo hili, azizi wa Chama cha Mapinduzi, vyema atasimamia. Kaka Hamadi safi, kaka Hamadi pambe si pambe.
Pambe.
Mengi nimeshayasema, sasa nisoge nyuma Na mimi yangu nasabu mjukuu wa Shaibu ni binti Lisotabu Mariam mwanijua. Naondoka uwanjani naenda kaa kitini, nawaomba samahani pale nilipokosea. Mgombea wetu anang'ara.
Kabla ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha katika uzima pia na salama katika nchi yetu. Ndugu Wanamtambwe, leo ni siku adhimu ambayo tulikuwa tunaitegemea, na Mtambwe ya kijani inawezekana kwa sababu tushaanza kuiona Mtambwe sasa hivi inabadilika. Ndugu wananchi wa jimbo la Mtambwe, tusije tukafanya makosa kama tuliyoyafanya nyuma. Sasa hivi ni wakati wa kuweza kuleta maendeleo katika jimbo letu la Mtambwe. Kazi ambayo anayo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, akishirikiana na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambayo ndiyo kasi ambayo tuitakayo katika jimbo letu la Mtambwe. Tukimchagua ndugu Hamadi tutapata mabadiliko kwa muda mfupi. Baada ya haya mafupi, niseme na ufungua mkutano huu. Mungu aujalie uwe heri na Mungu aujalie tukutane tena hapa hapa kwa ajili ya kupongezana kwa kumchagua mgombea wetu ndugu Hamadi ambaye tunaye hapa. Asanteni sana.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Na jumuiya zake zote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu unayofanya kazi zako Zanzibar, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, Waheshimiwa viongozi mbalimbali na mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunaanza shughuli yetu ya kampeni rasmi Chama cha Mapinduzi. Shughuli ya kampeni au uzinduzi wa kampeni wa uchaguzi wa jimbo letu la Mtambwe imefunguliwa tarehe 11. Leo Chama cha Mapinduzi tunaanza rasmi. Tulikuwa tunafanya kazi ya kampeni kuotesti mitambo tu. Shughuli inaanza leo. Na wewe mwenyekiti wetu wa jimbo ashatufungulia mkutano wetu huu. Historia imejiandika leo. Na wewe kuja kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu utatupa maelekezo sahihi ambayo na sisi tutaenda kufanya kazi. Lakini mheshimiwa, nikwambie, mie ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu. Nimeshawaambia wananchi wangu, jimbo nalitaka CCM. Jimbo tunalitaka CCM. Tutachukua, mtanipa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana oye, tulieni, tuna mambo mazuri. Watu wengi wanataka kuja kusema hapa. Kwa nini tunalitaka jimbo? Kwa sababu tunataka kuleta maendeleo. Wao hawana alolifanya katika jimbo hili. Kwa hiyo tumeteua kijana mbichi mwenye uwezo wa kufanya kazi, naye tunataka kumleta mgeni rasmi, anataka kusema yake na Mgombea wetu naye tunataka mumsikilize, lakini wako watu nao wanataka kufagilia fagilia, wamekuja nao wanataka kufagia njia hapa. Kuna waheshimiwa wawakilishi hapa ambao wananigia baraza la wawakilishi, nao wamekuja kutaka kufanya kazi katika jimbo letu ili kuondoka naye kuingia barazani naye huyu. CCM oye! Wako waheshimiwa wanane kutoka baraza la wawakilishi, watano, wanne kutoka katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, watano wanatoka kisiwa cha Zanzibar kule Unguja, wako pale. Naomba wasimame wote kwanza tuwaone, wawakilishi wote wa baraza la wawakilishi wasimame pale, na waziri katika kikosi hichi wapo humu. Lakini sasa kwa sababu muda ni mchache na wapo wengi, kwa niaba ya wawakilishi wa Unguja aje Mheshimiwa Mihayo Juma Nunga aseme kwanza hapa.
CCM oye! Bado Mtambwe, bado bado bado. CCM oye! Bado bado Mtambwe. Mimi nimetoka Mwera. Wangapi wanapajua Mwera hapa? CCM oye! Mtambwe oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Siku hizi kina mama tuna msemo wetu, tunasema kina mama moto moto, kina mama moto moto. CCM oye! Ndugu naibu katibu mkuu na mgeni rasmi katika mkutano wetu huu, mimi kwa niaba ya wenzangu tutakuwa na machache ya kusema. Leo wana Mtambwe tunaanza shughuli hii, wana CCM katika jimbo letu la Mtambwe, kuhakikisha tunampata mgombea na kiongozi wa jimbo letu kwa nafasi ya uwakilishi. CCM oye! Tuwaombe sana, yapo mengi mazuri yamefanywa na yametekelezwa na serikali yetu ya CCM chini ya uongozi wa rais wetu Jemedari Dr. Hussein Mwinyi. Yapo mengi Mtambwe, kila mwenye macho anayaona yanayofanyika. Kweli si kweli? Kila aliyefika kwenye huu uwanja tu anaona hali ya barabara na maendeleo mengine yanavyoendelea. Lakini mimi nataka niwape siri moja. Jana tulikuwa kwenye mkutano wa kampeni pale katika jimbo la Welezo, Mheshimiwa mgeni rasmi, pale kuna uchaguzi mdogo wa nafasi ya udiwani, lakini tofauti na hapa Mtambwe. Mtambwe tuna uchaguzi wa nafasi ya uwakilishi, lakini dhima kubwa ya chama cha siasa ni kushika dola pasina kutizama nafasi na kwenda kugombaniwa. Sisi Chama cha Mapinduzi tunapambana kwenye nafasi ya uwakilishi, tunapambana kwenye nafasi ya udiwani, tunapambana kwenye nafasi ya ubunge, lakini pia tunapambana kwenye nafasi ya urais. Tunachokiamini, ili kazi ya maendeleo ipatikane, viongozi hawa wote wanapaswa kuwa na mlengo mmoja. Lakini tukiwa pale Welezo, ndugu naibu katibu mkuu, wapo baadhi ya ndugu zetu na jirani zetu wameutia mpira kwa pani kwa kiongozi wao wa chama chao, baada ya kwenda kuchukua fomu na kukimbia nayo, ameshindwa kuirudisha fomu ile ya udiwani katika jimbo. Tunataka tuwaombe watu wa Mtambwe, mna kijana mzuri, sura yake nzuri, mmemlea watu wa Mtambwe, mmemkuza Mtambwe, mnataka nini kingine Mtambwe? Sisi kwa niaba ya Baraza la Wawakilishi, tupeni ndugu yetu Masudi Hamadi ili twende tukafanye naye kazi ya kuleta maendeleo kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na Wazanzibari kwa ujumla. CCM oye! Tuwaombe sana, dhima na jukumu letu tutakuwa tunalo siku ya tarehe 28. Tujitokeze kwa wingi, vijana kike kwa kiume, kina baba na kina mama, tuhakikishe siku hiyo tunakwenda kutengeneza heshima ya kazi ya maendeleo inayofanywa na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, kwa kuhakikisha mgombea wetu wa CCM anashinda kwa kura nyingi. CCM oye! CCM oye! Wangapi watampa kura mgombea wetu wa CCM? Wangapi watatoa kura kwa mgombea wetu wa CCM? Asanteni sana.
CCM oye! Mtambwe safi!
Safi
Akina
Upo.
Vijana mambo, wazee shikamoni.
Poa.
Ndugu naibu katibu mkuu na waliopo meza kuu, wananchi na wanachama wote wa Mtambwe, assalamu alaikum warahmatullahi. Nipo hapa kwa niaba ya waheshimiwa wawakilishi wa Pemba, lakini pia kwa niaba ya baraza la wawakilishi. Naomba mie niseme moja tu, kwa sababu kuna watu mara nyingi wanaambia kuntupa kidogo ungewaongeza leo, lakini muda si wangu. Kwa hiyo nitasema neno moja tu, neno ambalo nitalisema hapa. Kuna dhana ndugu naibu katibu mkuu wasema hivi kwamba jimbo la Mtambwe halitoki. Kawaida ya jimbo la Mtambwe ni la upinzani. Kwa hiyo naomba niwaambie kwa niaba yetu sote CCM, hakuna aliyemilikishwa jimbo lake. Twaingia kwenye mapambano, twende litafuta jimbo, na kama ni umilikishi wa jimbo, serikali tunayo sie, kwa nini tusingejimilikisha? Lakini twende kwenye mapambano, lile mwachukua, lile twachukua, jimbo hili tutalichukua. CCM oye!
Oye!
Lakini pia kuna kauli za semwa kwamba CCM tushawajuilia sasa, tukiwatishia kidogo tu waliachia yale yaliyofanywa kule kule kule, hapa hayafanywi. Tulichokamata hatutoi kamwe. Kwa hiyo jimbo hili litarudi CCM.
Waambie.
CCM oye! Kutokana na muda, nawaambia watakaompa kura mgombea wetu, hebu natamani nione mikono yao. Ushahidi wa hili, watu wa Mtambwe walitoka hapa kwa magari wakenda wakarejesha kadi jimbo la Konde. Hiyo ni ishara kwamba tayari Mtambwe ni ya CCM. Zamani ilikuwa husubutu, jimbo ni letu. Ndugu naibu katibu mkuu, ondoa shaka, jimbo utupe. CCM oye!
Kwa mchana na usiku kumtembeza mgombea wetu na kuomba kura. Tuhakikishe maeneo yote, vijiji vyote, mitaa yote 43, matawi yote matatu yalikuwemo katika jimbo letu, wamemtembeza na kila mpiga kura amemuona mgombea wetu kumuomba kura. Naomba ndugu Hashiri na kuomba na ndugu Mohamed Ali Abdalla, njooni tukutambulisheni. Hawa ndio mameneja kampeni wetu, tumewapa jukumu la kumtembeza mgombea wetu. Watafanya kazi ya kampeni kwa amani na utulivu. Hatutaki ugomvi, hatutaki shari, hatutaki ugomvi, hatutaki shari. Tutasema maneno ya hekima, busara, ili mgombea wetu apate kura kwa wananchi. Nakuombeni mwende mkafanye kazi hiyo, nukupeni. Chama cha Mapinduzi kimekuaminini, mnaweza kazi hii, na mimi ndiyo mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mmepata baraka zote, rudini, nendeni kakaeni, mwanze kampeni ya kufanya kazi. Mheshimiwa, baada ya hayo kuna kijana mmoja anaitwa Suleiman Nasor Hemedi. Suleiman Nasor Hemedi.
Bado CCM oye! Vijana CCM oye! Wanawake CCM oye! Hatuna budi kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, kutufikisha hapa katika hali ya usalama na amani. Ila pia nataka nieleze kitu kichi kwa wanamtambwe. Mwenye macho siku zote haambiwi tazama. Huu ni mwaka wa 30 tokea mfumo wa vyama vingi uanze. Jimbo la Mtambwe lilikuwa likichukuliwa na CUF sefu, kwa sasa limegeuka limekuwa la ACT Wazalendo, ila wabunge wetu na wawakilishi wetu walitufanya sisi sote ndani ya jimbo hili kuwa wagonjwa wa akili au ni maiti. Na nazungumza hivyo kwa ushahidi. Kila anayepata, iwe ni mbunge, iwe ni mwakilishi, wanachokifuata first only, waanza kututafutia
Ambulensi yaonyesha dhahiri shairi kwa sisi wametufanya kuwa na wagonjwa, na kweli ni wagonjwa kweli, na tutaendelea kwa wagonjwa pindipo kuwa hatutakuwa makini. Tumepata mgombea kijana anayependeza, tunataka tubadilishe mazingira ya jimbo la Mtambwe. Mtu mke wake amtongozi. Angalieni mfano wa mheshimiwa hayati mbunge wa Gando, Mheshimiwa Arifa. Alikuwa akitutongoza sisi yule. Alikuwa yeye mwenyewe tayari amejipangilia. Leo hawa kila siku kiguu na njia, mwisho wa siku unakufa, unasaidiwa kipolo cha kilo 5 sukari au unga. Mtu anasaidiwa wakati hali ya kuwa bado ni mzima. Huwezi kumsaidia mtu kwa tayari kuwa kashakufa. Waheshimiwa, kwanza vijana wewe, vijana wewe, mko tayari? Mko tayari? Hatutakuwa pungwani wa akili. Nilikuwa ACT Wazalendo, nilianzia na kafu, nikatoka nikawa ACT Wazalendo. Kwa sasa sitafuni maneno, wala mimi sio mtu anafunua, natumia akili zangu. Natangaza rasmi, waandishi wa habari sogeeni kuamini CCM oye. Kuanzia leo hii navua koti la ACT Wazalendo, navaa koti la Chama cha Mapinduzi. CCM. CCM oye! CCM oye!
CCM, CCM.
CCM nambani.
CCM, CCM.
Oh, Chama cha Mapinduzi, CCM nambani.
CCM oye! CCM, CCM, CCM oye! Sitaki niwe peke yangu. Mheshimiwa mgombea, kuna zawadi yako maalum tuliokuandalia kwa vijana wa Mtambwe Kusini siku ya mkutano wa Mtambwe Kusini, na tuomba kuna zawadi kubwa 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 na kukabidhi vijana wasiopungua 30 kwa uhakika na ushahidi. CCM oye!
CCM oye! Haya, na mzee Seif Salum, Seif Salum.
Haya, mimi nitadokoa risala kidogo. Nitatoa risala maneno matatu tu ya mgombea wetu. Mgombea wetu ni mahiri sana kwangu mie, na ikiwa kwangu mimi ni mahiri, basi na kwa jamii yote ni mahiri. Tunamjua, tunamtambua, tunacheza naye, tunasoma naye. Kwa hivyo anaweza kuyatekeleza ya watu wa Mtambwe. Seuze yule mtu ambaye kuwa kazaliwa Mtambwe, kenda kaishi sehemu nyingine, halafu kweli atakuja kututekelezea sisi la wajibu? Ataweza? Basi kama hawezi, yule ndiye mtendaji. Yule ndiye mtendaji wa tawi la Mtambwe. Hakuna mwingine, usidanganywe. Yoyote atakayekuja akakwambia mimi petu ni Mtambwe, babu ni Mtambwe, huyo si kweli. Huyu hapa, huyu ndiye mtendaji wa Mtambwe. Vijana mlio kuwa mko kati na kati, rika la kati, na waomba vijana kura zote mpeni yule. Nasema haya kwa ushahidi. Mchukue huyo anayegombea jimbo la Mtambwe, tuje tuweke hapa kisiwani, tuambie twende Mitambuni. Atakapopita yule, yeye hawezi kupapita, na wote hao ni raia wake ambao kwamba atawatekelezea wajibu. Huyu hapa tukiweka pale, tukwambia twenzetu Mitambuni, twenzetu Changamle, twenzetu Makauni, yule atawapeleka, kwa sababu watu wa Mtambwe hawajua kile atakachokifanya cha watu wa Mtambwe, basi hicho ndio cha halali. Lakini mtu aliyezaliwa Mtambwe akaondoka katika mazingira ya Mtambwe, kenda kaishi anakotaka yeye, akaja hapa kwambia mimi ni mbunge wenu, huyo ni mwongo. Si kweli? Si kweli?
Kabisa, hawezi kutekeleza kabisa. Kwa hivyo tusidanganyike, tumedanganywa muda mrefu sana. Tuwe mahiri na hili zote tumpe huyu hapa kijana wa maji. Tunaweza tukaenda mpaka kwake huyu, tukamwambia mbona mwakilishi akifanya hivi bana, kwa sababu tunajua yule aliyetoka kule bara sisi hatujui aka wapi, twende kushika wapi yule, wapi tunamshika huyu hapa, huyu hapa mwakilishi. Kwa hivi CCM oye! Hebu tumhakikishie kijana wetu kura tutakazompa sisi tulioko hapa. Tumhakikishie kijana, tutampa kura ngapi? Huyu itamtosha mwakilishi, bega kwa bega, mbele kwa mbele, sawa, bega kwa bega, mbele kwa mbele. Vijana tupo, walimu wetu wapo, hili jukwaa lote hawa ni walimu wetu hawa, walitufundisha siasa na shahada ya siasa walitupa, wapo, hawawezi kunisuta wakaniambia si kweli. Kwa hivi karibu Mtambwe, Mtambwe itembee kama maji.
Mheshimiwa, sasa kwa nafasi yangu naomba nimwite mtu wa mwisho, Mheshimiwa Maida, mbunge viti maalumu kutoka mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Maida,
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi oye!
Oye!
Dr. Hussein Ali Mwinyi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi oye! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, mgeni wetu rasmi oye!
Oye!
Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi oye! Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbelwa oye!
Oye, oye!
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla oye!
Oye!
Na wanachama wa Chama cha Mapinduzi oye! Na wale wapenda amani oye!
Oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi unaofanyia kazi zako Zanzibar, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa Kaskazini Pemba, ndugu katibu wa mkoa, kamisa wetu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu makatibu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya pamoja na majimbo, na wanachama wa chama na viongozi mbalimbali wa chama na serikali pamoja na wanachama wote na wapenda amani. CCM oye! Asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa naomba nitoe salamu za waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Kaskazini Pemba pamoja na mwakilishi tunaye mmoja wa viti maalum ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba, lakini pia tunao wabunge wa majimbo wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, sisi wabunge pamoja na wawakilishi wote tunakuhakikishia kwamba tutakwenda sambamba mpaka kieleweke ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakupongeza. Kwanza tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutekeleza miradi ya maendeleo ndani ya Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, pamoja na uongozi wote kwa ujumla kwa upande wa Zanzibar, Tunakupongeza wewe kama Chama cha Mapinduzi kwa sababu tumekuwa tukiona juhudi zako kubwa unazoendelea kuzifanya za Chama cha Mapinduzi na za maendeleo kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba chama hiki hakirudi nyuma katu. CCM oye! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, unakumbuka kwamba juzi Kinoe tulikukabidhi wanachama 1161 kutoka vyama vya upinzani. Nikuthibitishia kwamba wanachama wale wote wa siku ile wapo hapa katika maeneo haya ya Mtambwe Kisiwani hapa. CCM oye! Wanachama kutoka upinzani, sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wapo, lakini wanachama kutoka vyama vya upinzani tulioikabidhi, ambao ni zawadi kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Wale wanachama wote wapo hapa leo katika viwanja hivi. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, pia tunayo zawadi ndogo tu kama surprise. Hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hawa ni wanachama kutoka vyama vya upinzani ambapo wanatoka katika kijiji cha Chozi. Jumla yao ni wanachama 113. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, wanachama hawa wako tayari ufike katika eneo lao la Chozi kwa sababu wana changamoto zao mbalimbali, lakini wako tayari kurudisha kadi hapa kukukabidhi wewe ili uzipokee kadi zao, ambapo ni wanachama 23 walioko hapa. Nikuthibitishie kwamba wanachama wote ni 113, lakini kutokana na changamoto za usafiri wa leo, kwa sababu kijiji chao kina changamoto ya barabara, usafiri tuliopeleka kule ni usafiri wa mabasi. Kwa hiyo basi lilipofika juu ikaona ule mlima ulivyoteremka chini, mabasi yalipofika juu akasema kule kule kuwachukua hapana. Kwa hiyo waliochukuliwa na gari ya Haisi ni wanachama 23 tu. Kwa hiyo leo hii naomba nikukabidhi zawadi hii kabla ya kuzungumza nyingine, nikukabidhi wanachama hawa 23 kutoka vyama tofauti ili wakukabidhi kadi hizi, baadaye taratibu za Chama cha Mapinduzi ziendelee kufanyika. Nashukuru sana wanachama wa Chozi oye! Wanachama kutoka Chozi oye! Naomba wanachama msimame ili muje mbele ya jukwaa hili kumkabidhi mgeni rasmi kadi.
Ahidi ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka magari mazuri wanayotembelea kama si CCM wangeyapata wapi wewe? Na naahidi mbele ya Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Hapana, mbele ya chama
Na edi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Na pensheni wanazopokea kama CCM wangezipata wapi?
Na panaidi Chama Mapinduzi nitakulinda.
Hapana, mbele ya chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Madarasa mazuri wanayosomea kama si CCM wangeyapata wapi wewe? Na naahidi mbele ya Mapinduzi nitakulinda.
Hapana, mbele ya chama nitakulinda mpaka kufa.
Makamo wa kwanza wanayeringia kama si CCM wangemtoa wapi?
Hapana,
Panaidi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Haya maskini zinazotolewa kama CCM ingezipata wapi?
Na naahidi ya Chama Mapinduzi
Hapana, mbele ya Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
hospitali nzuri tunazotibiwa kama si CCM tungezipata wapi wewe? Na naahidi mbele ya Mapinduzi
Hapana, mbele ya chama Mapinduzi Nitakulinda mpaka kufa.
Hapana hidi.
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Matangi ya maji yanayojengwa kama si CCM.
Hapana hidi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Pana pana hidi.
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Hapana hidi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda.
CCM oye! Mtambwe oye! Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana, matusi kututukana? Samia baba lao, Mwinyi baba lao, Hamadi kaka yao. CCM oye! Ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu unayefanyia kazi zako Zanzibar, viongozi mbalimbali, meza kuu. Jana nilikuwa namsikiliza bwana mmoja anaitwa Yahaya. Mnamjua nyewe Yahaya? Maana Yahaya hajulikani anakaa wapi, anatoka wapi, lakini Yahaya yule alikuwa anazungumza kweli, haijui Mtambwe, na ameondoka zamani hapa Mtambwe. Laiti angelikuwa anaijua Mtambwe, mambo ambayo alikuwa anasema ya kushangaza, eti anasema Mtambwe umeme upo haupo? Ile chuo cha Daya pale tunatumia nini? CCM oye! Lakini barabara hazioni. CCM oye! Lakini alizungumzia, ndugu naibu katibu mkuu alizungumza mamlaka kamili. Sasa mimi nashangaa, mbona Zanzibar ina mamlaka kamili tangu 64? Kweli si kweli? Hivi Rais Mwinyi nyie hamuoni uko nje akitoka akitembea? Lakini mimi nashangaa anazungumza nichague mie nikatetee mamlaka kamili. Hivi kweli ana akili? Kama alishindwa 95 kisiwa kizima cha Pemba alikuwa upinzani, kweli si kweli? Akawezea wawakilishi watatu waliokuwa baraza la wakilishi. Hivi kweli mzima ule eh? Alafu anasema kuna vitu vya kuchekesha kabisa, anazungumzia fidia. Mimi leo hapa nataka nikwambieni katika swala la fidia, serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein hatukulipa fidia nyumba tu, tumelipa fidia mpaka miti na vipando. Kweli si kweli? Zaidi ya milioni 800 tumelipa, na kama kuna watu wa Mtambwe waje kunisuta hapa, zaidi ya milioni 800 tumelipa fidia. Hizi ni za vipando tu, kweli si kweli? Lakini katika fidia za majengo, majengo yaliyofanyiwa evaluation, tathmini, yalikuwa 548, zaidi ya bilioni 9 serikali imelipa fidia. Yeye anataka fidia gani? Lakini ndugu naibu katibu mkuu, tarehe 4 mwezi wa 10, katika bilioni 9 zilizolipwa serikali imelipa tena, nampa mpaka tarehe akaangalie reference. Tarehe 4 mwezi wa 10 2023 serikali imelipa tena milioni 300 kumalizia malizia. Ziko nyumba chache kidogo tu ambazo zenye thamani kama milioni 400, milioni 400 zinakamilishwa na taarifa ambayo imezungumza na Wizara ya Fedha wiki hii wanamaliza kabisa. CCM oye! Lakini ndugu naibu katibu mkuu, mimi nashangaa sana huyu bwana katika mazungumzo yake akazungumza na hakuna ajira hivi, hata sikilizi hivi vyombo vya habari. Na ndio maana mimi nasema tatizo letu kuwachagua watu ambao hawajui maeneo yetu.
Na ndio maana CCM imekuleteni mtoto wenu yule pale Hamadi. CCM oye! Ndugu naibu katibu mkuu, mimi ndo mwenezi wa nchi hii na lazima niweke sawa pale ambapo palipokuwa hapako sawa. Anasema kweli kuna kijiji kama Mvumoni na Mtekefu tayari, Mheshimiwa naibu katibu mkuu, uwekaji wa njia kuu ya umeme imekamilika yenye urefu wa kilomita 3.5, lakini njia ndogo ya umeme imeshakamilika kwa vijiji vyote. Mwezi wa Oktoba huu nguzo zishafika na sasa hivi zinasimikwa, itabakia kazi ya wenyewe tu wananchi kuutia kwenye majimbo yao. CCM oye! Lakini huyu akaja hapa anasema nichagueni mimi nikuleteni maendeleo, ikiwa ameshindwa kuleta maendeleo kwa muda wa miaka 30. Jimbo la Mtambwe linamilikiwa na wapinzani. Kazi ya serikali kuu imepeleka barabara ipo haipo? Skuli za orofa ipo hazipo? Maji yapo hayapo? Umeme upo haupo? Hiyo ndo kazi ya serikali kuu. Sasa waulize zile milioni 20 wanazopewa wawakilishi kila mwaka kwa ajili ya majimbo yao, miaka 30 walikuwa wanazipeleka wapi? Lakini nimalizie nipate kuwaleta Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu watu ulioambatana nao waje kusalimia. Na hili nataka niwaambie ndugu zangu wa Mtambwe, miaka mingi wametufanya wajinga na wanaitakidi kwamba Mtambwe ni yao. Mtambwe sio yao, Mtambwe ni Wazanzibari, na sasa hivi wameamka, wanataka kuona maendeleo. Maendeleo oye! Dr. Mwinyi oye! Leo barabara hii hapa tunajenga yenye kilomita 22.1. Unajua serikali imetoa bei gani hapa? Takriban bilioni 23.5 serikali imelipa pesa hapa. CCM oye! Lakini kuna barabara zimetajwa kwenye utenzi hapa, zote tunazikamilisha, tunakwenda mpaka kule chini msikiti mkuu wa Ijumaa. CCM oye! Baada ya maneno hayo machache kidogo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, utambue uwepo viongozi mbalimbali ulioambatana nao, lakini kwa mapenzi ya chama chetu na kwa heshima yako nianze kumleta mwenyekiti wetu wa mkoa wa Kusini Pemba dakika moja tu aje kusalimia. Mwenyekiti, karibu.
CCM oye! Mtambwe oye! Ndugu naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wote tulioko hapa, kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kusini Pemba na wale wote wanaopenda amani na maendeleo ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, tunakutakieni heri na fanaka katika kufanikisha uchaguzi wetu huu mdogo wa jimbo letu la Mtambwe. Ombi la wana Kusini Pemba. Kule Kusini Pemba uchaguzi uliopita tulikosa majimbo mawili ya wabunge, lakini nakuhakikishieni uchaguzi ujao tutayaziba. Sasa nakuombeni wenzetu wa Mtambwe, tuonyeshe mfano mwaka huu, mwezi huu wa kumchagua ndugu yetu Hamadi. CCM oye! Namuombea kura zote ndugu Hamadi. Asante sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CCM upande wa Zanzibar, waheshimiwa wajumbe wa NEC, waheshimiwa wajumbe wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya, makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya na viongozi wengine, itikafu imezingatiwa. Baada ya kusema hayo, mimi jina langu naitwa Nassor Sefu Amu. Kuna chama kilikuwa kinaitwa CUF. Chama hichi mimi ndio nilokwenda kukiandikisha kwa msajili Dar es Salaam mwaka 91, mimi na Mzee Blue. Lakini lilikuwa ni kosa kubwa tulilolifanya, kwa sababu wengi, na kwa sababu nasikia Matangazo haya sasa hivi yanasikika kwenye redio ya wilaya ya Micheweni yote, na nataka mimi wayasikia haya maneno. Sisi tulifanya makosa kuanzisha vyama vya upinzani Tanzania na hasa Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu kumbe wale walioanzisha vyama walikuwa na mtazamo mwingine na malengo mengine, na wale ambao walikuwa wafuasi walipata matumaini kwamba yule ni mkombozi wao, kwa sababu nchi hii kama alivyosema mjumbe mmoja hapa kwamba tayari uhuru wa kisiasa umepatikana toka mwaka 64. Kilichobaki ni kuhangaikia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Lengo la kuundwa vyama vya upinzani maana yake ni kwamba pale ambapo serikali imepungukiwa, basi inatakiwa chama cha upinzani kiongezee. Nitakupeni mfano mzuri. Kuna wakati hapa ilikuwa fedha za wanafunzi hazitoshi katika fedha za mkopo kuingia katika vyuo. Nakumbuka walinijia vijana wasiopungua 50, anakwenda kwa mbunge wa CUF, yani wa upinzani au mwakilishi, anamwambia naomba 20,000 nijaze fomu niombe mahali pengine, wanakataa kuwapa. Tukiangalia sisi majimbo yetu madogo, mbunge pesa anazopata wa bara na hapa Zanzibar ndio hiyo hiyo. Inakuwaje unakuta katika jimbo kuna vijana pengine watatu tu ambao watakaingia chuo kikuu ili wadhamini, wanakataa kuwadhamini. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba upinzani tulifanya makosa kwa sababu tulitarajia kwamba hii itaweza kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini ukweli ni kwamba hii ilikuwa ni uongozi ule ulioanzisha kuweza kupata manufaa yao na hakuna maneno. Na ndio maana miaka toka 95 mpaka leo hakuna jimbo hata moja la upinzani lililofanikiwa kupata maendeleo. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wapinzani wasipoteze muda, wajiulize tu wao na baba zao ambao washakuwa wapinzani wamepata manufaa gani, kuna maendeleo gani katika majimbo yao. Tusipoteze nguvu, tusipoteze na fedha, tuunge mkono Chama cha Mapinduzi, tuwe na chama kimoja ambacho kitaweza kutuletea maendeleo, na tayari sasa hivi tunaona maendeleo. Asanteni sana.
Nyie mmejionea ndugu zangu wa Pemba, miaka yote majimbo yetu hayana maendeleo, pesa wanapata wanasingizia serikali kuu. Serikali kuu inafanya maendeleo makubwa, wao hata yale madogo madogo wanashindwa kuyafanya. Sasa niwalete Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, umefuatana na sekretarieti yako na kusaidia kazi kwa hapa Zanzibar. Nimwombe Mnazim dakika moja, njoo salimie.
CCM oye! Mtambo ya CCM oye! Apigwe adui, apigwe! Anyambwe adui, anyambwe! Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu, ndugu viongozi mbalimbali, itifaki inazingatiwa, wanachama wenzangu, salamu alaikum. Nimesimama hapa kwa neno moja tu ambalo nitalisema baada ya kutakiwa nisalimie. Mengi yameshaongelewa. Maendeleo yanayofanyika kupitia Chama cha Mapinduzi, kupitia serikali zake yanaonekana. Nimekuja hapa, lakini pia katika ujio wangu, Chama cha Mapinduzi leo kinaanza kumnadi mgombea wake. Nimeambatana na viongozi wa Baraza la Wawakilishi, mimi nikiwa ni kiongozi wao kupitia Chama cha Mapinduzi. Ningeliomba kwanza walipo wasimame muweze kuwaona viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kutoka Baraza la Wawakilishi. Kupitia hawa wamekuja kukuombeni jambo moja tu, mutupatie ndugu yetu Hamadi Hamisi Hamadi siku ya tarehe 28 tuweze kuondoka naye na tuingie naye Baraza la Wawakilishi kwenda kuendelea kufanya kazi naye.
Nasema hivyo kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama pekee ambacho hakina mbadala katika kuhakikisha maendeleo ya nchi hii yanapatikana. Ndugu Hamadi anapoingia ndani ya baraza anajua wapi pa kuanzia, na ndugu zake wale pale wamekuja wanataka muwape zawadi hiyo waende naye wakafanye naye kazi. Baada ya hayo machache, ni wangapi watakaoweza kumpa kura ndugu Hamadi siku ya tarehe 28? Mikono juu! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tanzania napo.
CCM oye! Hii ndio raha ya CCM bwana. Na ukienda huko kwengine utajitesa, maana nchi hii haitoki kwenye mikono ya CCM abadan. Mchagueni Hamadi Hamisi Hamadi akaungane na serikali ili akakumalizieni matatizo yenu. Mtambo oye! Kombe jicho nitakuja kumwamkia naibu, amchomwamkia naibu kidogo basi.
Kwa jina la watu wa Konde wananiita Kombo Jichwa. Kwa jina la watu wa hapa Mtambwe pia wananitambua kwa jina la Kombo Jichwa, lakini kwa jina lingine naitwa Kombo Hamisi Makame, au naweza kuniita Kombo Masudi Goa au aka Kombo Jichwa la Dhahabu. Natumai hapa si pa kucheka, msicheke kabisa, kwa sababu tumo ndani ya mapambano. Ikiwa tumo ndani ya mapambano, kikawaida kwanza tuwasalimie viongozi wote na wanachama nyote kwa salamu, tumewasalimia. Lakini tunachokiomba kwamba nataka niseme kitu kimoja. Tulipoambiwa kutakuwa na kampeni ndogo ndani ya mji wa Mtambwe, basi kuna ndugu zetu walitoka Dodoma, walikuwa wakija wajiita wabunge wa ACT. Hapo walilala siku 4. Hapa Mtambwe kabla ya kuanza hii kampeni yetu, wao walilala siku 4. Baada ya kulala siku 4, waliambiwa bwana, fanyeni juhudi yoyote, lakini tuhakikishe jimbo limebakia ACT. Ndugu zanguni, mtu yeyote unayemwona kazaliwa na baba na mama, ukamkuta baba yake anamkanya, mama yake anamkanya, huyu mtoto mtizameni, hana radhi za wazee. Baada ya kusema hilo, ni kuangalia ndugu zetu nafasi walioipata, walikuwa wakijiita kafu, lakini nafasi hii ya kafu baada ya kuwakwaza sana, waliongeza sheria ya juu wakajiita ACT. Baada ya kujiita ACT, hebu tuwaulize ACT, hivi viwanda vyao vya kuwasimamia wananchi wao ambao wanawalipa wao wenye wao ndani ya kazi zao, je, viko wapi? Viwanda vyao vya ACT na mishahara yao wanawalipa wapi wafanyakazi wao, isipokuwa wanalipwa ndani ya CCM? Ina maana ikiwa wanalipwa ndani ya CCM, kinachotuponza sie ni ukosefu wa akili na nidhamu kupitia kwa ndugu zetu wa ACT. Lakini watu wa Mtambwe, hili jimbo mumeshazoea kulita jimbo la watu wa ACT. Kama serikali inasema viwanja ni mali ya serikali, basi na ugombea huwa hauna mtu maalum mpaka pale tutoke kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo tunachowaambia ndugu zetu mnaokuja kuchukua kadi na waliotoa kadi kwa kutoka CCM, kutoka ACT kuja CCM, tunawaomba tushikamane kwa pamoja ili tuangalie kwamba Mheshimiwa Hamadi anaunguruma ndani ya Mtambwe, na huu si mshangao tumuone Hamadi ikiwa tunamsubiri Dodoma, ikiwa wananchi wa CCM tumeunga nguvu kumsubiri Hamadi. Wageni wote waliomzunguka hapa tunakuwa kwamba tunamwombea dua Mheshimiwa Hamadi ili twende naye sote Ikulu kwa pamoja. Ndugu zangu, msije mkafanya kosa mara hii Mtambwe, tutakuja kupata muadhara. Mafuta tushaharibu ni mengi na bado tuna mambo mengi, bado tunawatengezea barabara ndani ya Mtambwe. Asanteni CCM oye!
Mkono kampe mkono Mheshimiwa naibu katibu mkuu. Mheshimiwa naibu katibu mkuu Daktari Dr. Mohamed Said Dimwa, yale niliyokuwa nakwambia, huyu jamaa ya haya anasema vitu hata havijui. Jamani, Kivumoni barabara ipo haipo ya lami? Jamani, Kivumoni ipo barabara ya lami haipo? CCM oye! Sasa naomba katibu wa idara ya uchumi na fedha, afadhali Talibu, afadhali njoo asalimie.
Ndugu zako wa Mtambwe.
CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! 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 Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali. Mtambwe oye! Mtambwe oye! Mtambwe haihoi! Mtambwe haihoi! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa chama wote waliokuwepo, itifaki nimezingatia. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu wa CCM, leo tuko Mtambwe, tunaandika historia mpya katika Mtambwe. Niwaambie jambo wana Mtambwe, tusije tukafanya kosa. Halahala mti na macho, mnatizamwa Mtambwe, mtakosea, mtakosea. Naamini mmejifunza mengi, lakini Mtambwe naamini mara hii mtaleta mabadiliko. Mabadiliko yenyewe ya kumchagua ndugu Hamadi. Kina mama jeshi kubwa, ushindi lazima. Vijana mpo? Vijana viva, vijana viva, vijana viva, vijana viva! Aluta continua, aluta continua. Ushindi kwa nani? Ushindi kwa Hamadi. Mapinduzi! Asante.
CCM oye! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, leo tunawasomesha na tunawasomesha, tunawaeleza jinsi serikali ya awamu ya 8 inavyowaletea maendeleo ndugu zetu wa visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nikupe taarifa, feasibility study ya bandari ya Wete imeshakamilika. Wajerumani wameshakamilisha feasibility study. Muda wowote tunajenga bandari ya Wete. Mizigo ya Pemba itakuja moja kwa moja, haitopita Unguja wala Mombasa. Chuma tunajenga ile, lakini pia tunajenga bandari nyingine ya pale Shumba mjini Micheweni. CCM oye! Katibu organization, karibu bwana Comrade Kilupi.
CCM oye! Mapinduzi! Mtambwe oye! Mtambwe oye! Wapinzani wataweza kweli? Watatuweza? Ndugu naibu katibu mkuu ambaye leo ni mgeni rasmi wa shughuli hii, mimi sitaki kupoteza muda mwingi. Jina langu naitwa Omar Kilupi, ndiye mkuu wa idara ya organization afisi kuu Zanzibar. Mimi nataka niseme machache kabisa yale ambayo yameshakuwa yametekelezwa au yamekuwa maendeleo yaliyopatikana katika jimbo hili la Mtambwe. Naomba sana munisikilize. La kwanza, ujenzi wa kisima cha maji safi na salama eneo la Miembe Mizizi, shehia ya Mtambwe Kaskazini, uliotumia jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 55 laki 732 elfu na 5. Serikali ya awamu ya 8 kupitia jemedari wetu Hussein Ali Mwinyi na serikali yake zimetumika pesa hizo kwa shughuli hiyo.
Lakini nataka nitoe ufafanuzi kidogo. Katika pesa hizo, ujenzi wa kibanda umetumia milioni 49, uchimbaji wa kisima umetumia milioni 62, upatikanaji wa huduma za umeme umetumia milioni 44,732,000. Hayo ndio maendeleo yaliyofanyika ndani ya awamu ya 8 ndani ya jimbo hili la Mtambwe. CCM oye! CCM oye! Lakini sio hapo tu, twendeni kwenye ujenzi wa kisima salama eneo la kisiwa kwa Binti Abedi ambao umepata udhamini kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuombwa na wananchi wa shehia ya Kisiwani. Kisima hicho kiligharimu jumla ya shilingi milioni 14. Kwa ufafanuzi ufuatao, uchimbaji wa kisima pamoja na pampu yake umetumia milioni 8,500,000. Uwekaji wa mnara pamoja na tenki mita 5 pamoja na mita za umeme 5 uliobeba matangi mawili lita 3,000 uligharimu jumla milioni 5,500,000. CCM oye! Tunazungumzia ndani ya jimbo la Mtambwe, maendeleo hayo yameshafanyika. Lakini vile vile kuna mradi mwingine wa TASAF uliotekelezwa kwa mpango wa kusimamia kaya maskini TASAF katika jimbo la Mtambwe uliotekelezwa kwa kiasi kikubwa. Miradi iliyotekelezwa ni kama hii ifuatayo. Kwa kwanza, umetumia jumla ya bilioni 400 milioni 81 na laki 2 zimetumika kuwalipia wanufaika wa kaya. Wanufaika hao ni 1021, walikuwemo wanawake 16, walikuwemo wanaume 16 na wanawake 1005 katika awamu mbili tofauti. CCM oye! Ukarabati mkubwa wa skuli ya Piki sekondari ya msingi uliogharimu jumla ya milioni 429,274,000 na shilingi 500. Lakini la mwisho, utekelezaji wa fedha za Uviko, jumla ya vikundi 17 vimepatiwa mkopo wa Uviko wenye thamani ya milioni 283 kwa miradi ya Uviko, kwa miradi ya uvuvi na kilimo katika sehemu mbalimbali ya jimbo hili. Utekelezaji wa mpango wa pensheni jamii ndani ya jimbo hili, ndugu mgeni rasmi, kuna wazee 609 ambao wanafaidika na pensheni jamii, watu ambao wametimia miaka 70 kwenda mbele, 609 ndani ya jimbo hili wanafaidika na pensheni hii, na fedha ambazo zimeshatumika tayari ni milioni 30,450,000 kwa ajili ya wazee wetu hao. CCM oye! Mimi nataka niwaambie wananchi wa Mtambwe, msije mkafanya makosa. Hakikisheni kwamba itapofika tarehe 28 sote kwa umoja wetu, kwa sababu wapiga kura wa jimbo hili ni 6,099, na waomba wote wajitokeze kuja kupiga kura ili tumchague ndugu yetu Hamadi Hamisi Hamadi kwa kura za kishindo kabisa siku ya tarehe 28 mwezi huu. Ndugu Hamadi Hamisi Hamadi ndiye kiongozi tunayemwamini kwa sasa na ndiye kiongozi pekee ambaye anafaa kuwa ni mwakilishi kuliko viongozi wengine wote ambao wanagombea jimbo hili. Naomba sana, namwombea kura zote Hamadi Hamisi Hamadi kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mapinduzi! Mtampa? Hebu waliosema watampa wanyoshe mkono. Nawashukuru sana.
CCM oye! Raha si raha. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, napenda uelewe na ufahamu na wana CCM wengine, redio yetu ya chama Bahari iko live, wanatupata mubashara kabisa.
Lakini Mheshimiwa Naibu, kabla sijaondoka hapa, nimwite mwenyekiti wa mkoa wetu mwenyeji na mzaliwa wa kisiwani kwa binti ya aje kukukaribisha wewe, nizungumze neno moja. Mheshimiwa Naibu, juzi kuna mtu alikuwa anahoji uwekezaji. Huyu mtu sio anaishi kwenye dunia aina gani? Akazungumzia uwekezaji bandari. Labda nichukue dakika moja nimfahamishe. Duniani kuna kampuni inaitwa MSC, yani Mediterranean Shipping Company. Ndio kampuni kubwa ambayo inasafirisha makontena. Kampuni ile ndio yenye kampuni tanza inaitwa AGL. Kampuni ya AGL ndio ilitiliana saini na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendesha bandari ya Malindi. Faida yake ni nini? Kampuni ile kupewa kazi itaongeza mizigo kwenye bandari yetu. Kwa maana hiyo mizigo itakuwa inapitia Mombasa, Dar es Salaam, bandari ya Durban Afrika Kusini, itakuwa hub Zanzibar. Maana yake ni nini? Maana yake bandari yetu itaongezwa kwa mapato. Sasa hivi bandari yetu kwa mwezi inakusanya kama bilioni 4 hivi na kidogo. Tunatarajia kazi inaenda sasa hivi zaidi ya bilioni 10 kwa mwezi tutakusanya. Uwekezaji wewe! Nani kama Dr. Mwinyi? Ukisikia watu wanafanya uwekezaji, wanaboresha management ili kazi ifanyike vizuri, mapato yakusanywe vizuri, tuwahudumie wananchi hawa. Wanahitaji maji, barabara, afya, hayo mahospitali ya kisasa yanayojengwa kwa kodi hizo. Na Mheshimiwa Naibu wa Shahidi, juzi tumesikia taarifa ya ZRA, mapato alivyovuka, tumekwenda sasa hivi zaidi ya bilioni 400 na milioni 49 tunakusanya kwa mwezi. CCM wewe! Baada ya kusema hayo, sasa mwenyekiti wa mkoa karibu, na baadaye sasa kwa kuwa mwenyekiti mwenyeji mpe naibu katibu mkuu karibu.
Nao na wanachama wote waliotoka sehemu mbalimbali kwa kuja kwenye mkutano huu, na washukuru sana, karibuni sana jimbo la Mtambwe, mupo katika shehe ya Kisiwani. Baada ya maelezo hayo na kuokoa muda, nataka niwape kichakaa tu kidogo. Juzi tarehe 14 palikuwa na mkutano uwanja huu, sehemu hii wa wenzetu, wakasema walioyasema na wakatuambia ati wana daktari waliye naye hivi sasa ni daktari, kwa hivyo wamleta ili waje watujibu. Mimi nawaambia daktari kama wapi? Kama wao na daktari, sisi tuna mwalimu tena mwenye kuhitimu, na kuna daktari kasomeshwa. Ila daktari mmoja sisi tulikuwa naye hapa Kisiwani hatukuwahi kumsomesha. Kulikuwa na daktari hapa akiitwa Hamisi Kampanje, watu wa Kisiwani wanamjua. Kazi ya daktari huyo alikuwa akipika supu ile ya magozi, vichwa vya ng'ombe, ikawapika supu, akasema ni daktari huyo, hatumtaki. Kama ni udaktari wa aina hiyo tushachoka nao. Sasa hivi hatunywi tena supu ya magozi, twaya supu ya kuku inayopikwa na kina mama. Nataka nichukue ahadi kwa hali ya mambo niliyoyaona na maneno niliyoyasikia aliyosema siku hiyo. Huyu kijana kishakuwa mwakilishi tukijaliwa na Mungu, kishapewa huyu uwakilishi. Leo naibu umekuja hapa kututhibitishia, na sisi wenyewe tumempokea, na tarehe 28 tutampigia kura. Poteze muda, niko karibu, tuko makini kabisa. CCM oye!
Na kazi kubwa. Lakini kabla sijaendelea na hotuba yangu, napenda kumshukuru sana mwenyekiti wa chama chetu taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kututumikia, lakini kuifanya nchi yetu iwe bora na kuweza kupata heshima kubwa katika dunia yetu. Lakini vile vile ni kwa aina ya kipekee nimshukuru Daktari Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa anayoenda kuitufanyia na kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa sana. Wahongere sana viongozi wetu. Lakini nashukuru sana wananchi wa Mtambwe, lakini na wananchi wa Pemba nzima Kwa kuwa siku yetu hii leo muhimu sana, tukizindua ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tukimnadi mgombea wetu kwa aina ya kipekee. Tuishukuru sana Halmashauri Kuu na Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kumteua na kuturudishia ndugu yetu Hamad Hamis Hamadi kuwa mgombea katika jimbo la Mtambwe, ambaye ndiye atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wengine wengi walitajwa, lakini nataka mwakilishi mmoja nimwite kwa sababu kundi la vijana mwakilishi wao yupo na hakuletwa hapa juu. Mheshimiwa Hudhaima, tafadhali njoo uwasalimie.
Viva vijana, viva! Vijana wenzangu, tuambie ACT, mapambano, mapambano, na anaendelezwa sisi vijana. Tuambie Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, niwakumbushe vijana wenzangu, mengi yameshasemwa, lakini sisi siku ya tarehe 28 ndio walinzi wa chama hichi cha Mapinduzi. Wakufagia twende tukamfagilie mpiga kura, wakufua twende tukafue, lakini zaidi tukalinde wapiga kura, tukahakikishe wanakwenda kumpigia kura kijana mwenzangu pale ambaye tutakwenda pamoja Baraza la Wawakilishi kwenda kutetea na kuikumbusha serikali maslahi yetu yale ya vijana ambayo yanaendelea kufanya. Baada ya hayo, tuambie Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, vijana tuko imara. Kampeni manager ni mwenyekiti wetu wa mkoa, naibu katibu mkuu, usiwe na wasiwasi. Apigwe adui apigwe. Mjini tunasema achambwe adui achambwe, na tunaendelea kuchamba, kazi inaendelea, wasubiri nyumbani.
CCM oye! Waheshimiwa wananchi wa Mtambwe na maeneo mengine ya Pemba, nilitaka nitaje mafanikio ambayo yamepatikana kwenye jimbo letu la Mtambwe. Kuna kampuni inaitwa Iris tayari imefika kwenye jimbo la Mtambwe na kutengeneza barabara. Kuna barabara inaelekea barabara ya Mleteni kilomita 2, nayo mkandarasi yuko katika site. Vile vile barabara ya Makongeni kuelekea Nyali kilomita 3.2 nayo vile vile inaendelea vizuri. Lakini barabara ya Bagamoyo kuelekea Kele yenye kilomita 6.5 nayo inaendelea. Lakini vile vile barabara ya Mkarafuu mmoja kuelekea Jumapili nayo yenye kilomita 5.5 tayari inaendelea vizuri. Barabara ya Wete Chake yenye kilomita 22.1 nayo imefikia katika asilimia 20. CCM oye! Sasa anayesema hakuna maendeleo anaanza kujidanganya. Na niliwasikia mwenyekiti wao wa ACT anasema Unguja sehemu ya Donge, mabubu ameanza kusema. Namwambia kama wadonge na mie mdonge, na mie sijayasikia walichokisema kina mama, turudi kwenye biashara. Lakini nilikuwa nikijiuliza kwa karibu, Mheshimiwa Karume, rais wa mwanzo, alifunga mkaja, lakini na kuifanya Zanzibar yenye majengo makubwa mpaka leo tukiwa tunayakumbuka. Kuna majengo ya Mtemani Wete, kuna Machenzani Unguja, kuna Gamba Unguja, kuna Kengeja, kuna Tumbe wapi kule Micheweni. Yote ni majengo ambayo yalijengwa na Karume. Lakini sasa tumeanza kujenga Zanzibar mpya ambayo itakuwa na barabara na majengo na maskuli yenye kuonekana. Sasa kama hili halitoshi, lazima kwa sasa tuweze wananchi kuiangalia serikali jambo ambalo linatekelezwa. Lakini hiyo haitoshi, walilalamikia mafuta ya petroli. Wameona vita vya Ukraine na Urusi, Bado athari zake zimetuathiri. Lakini jambo jingine ni vita hivi ambavyo vinaendelea vya Israeli na Lebanon, tayari athari zake zimeanza kujitokeza. Niwaombe sana wananchi kusikiliza maneno ya uongo, tuwaachie wenyewe waendelee kubwabwaja, waendelee kuhombombwa. Hao wamepitwa na wakati sasa hivi, waendelee tu kukaa na sisi tunasonga mbele. Lakini Chama cha Mapinduzi kitaendelea kukuleteeni maendeleo. Chama cha Mapinduzi kitaendelea kujibu hoja kwa hoja zinazotolewa na wapinzani. Lakini kama hiyo haitoshi, Chama cha Mapinduzi kinasisitiza kuleta umoja na mshikamano na amani kwenye wananchi wake, na wala hatutachukua maneno ya kuashiria uvunjifu wa amani. Hicho sio Chama cha Mapinduzi.
Hawana la kusema, hawana.
Tumewazoea kuwa hawana ya kusema na sasa wanaanza kubwabwaja. Lakini nikupeni siri moja, hawa wameshajua ukweli kuwa hawana chao kwenye jimbo la Mtambwe, lakini hawana lao ikifika 2025. Sasa niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote kujitokeza kwa wingi kwenye kupiga kura tarehe 28 ili tukamchague ndugu yetu Hamadi. Na mimi nilikuwa nikimsikiliza mgombea wao kwa karibu sana, anasema yeye ndiyo anaoweza kwenda kuzungumza Baraza la Wawakilishi. Nasema hawezi, na kama anataka mashindano aje, tutaweka debate kati ya Mwalimu Hamadi na yeye Daktari Yahaya, nani ataweza kuzungumza sana? Tutawaalika vyombo vya habari, tutawaalika wananchi, tufanye debate kumuona mwalimu uwezo wake, lakini kumuona na yeye daktari uwezo wake, nani uwezo mkubwa. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuielekeza serikali. Nimeona umeme bado haujatambaa kwenye sehemu nyingine. Nataka niwaambie katika mwezi huu kisha tayari nione umeme umetekelezwa na umeingia katika vijiji vyote vya Mtambwe. Hilo halina mjadala. Na bahati mbaya sana waziri ameniaga, ameondoka sasa hivi. Lakini vile vile tutajenga tangi la maji sehemu ya Daya ili kuondoa kero za maji zote. Na hili naomba nilisimamie mwenyewe. Wakati mlipokuwa mkinipokea Wete, ilikuwa kuna tatizo la maji kwenye jimbo la Gando na lile tangi pale, lakini nikalisimamia na hatimaye limewekwa tangi la maji na maji sasa yameanza kutoka kikawaida. Niwaahidi tu, tukimchagua ndugu yangu Hamadi Hamisi Hamadi tutaweza kutekeleza, na yeye ndio atoweza kusema jambo hili akifika Baraza la Wawakilishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali hii inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, si vinginevyo. Mnaweza mkamleta mgombea wa chama chengine, lakini nani anaweza kumsikiliza? Na wala hatuwezi kusikiliza watu walokuwa legevu legevu. Chama cha Mapinduzi hakivyo hivyo. Tuleteeni Hamadi, tukuleteeni maendeleo katika jimbo hili la Mtambwe. CCM oye! Haya, ndugu Hamadi, hebu karibu uje useme chochote na mimi nikukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hawana la kusema, hawana. Hawana la kusema, hawana.
Na mkabidhi mgombea wetu ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huu ndiyo mkataba wetu kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi. Uende ukaitekeleze ilani hii ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ahadi utakazozitoa jimboni. Hakikisha ilani hii umeitekeleza ipasavyo. Karibu sana.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Vijana mpo? Wana mama mupo? Wana wa Mtambwe mupo? Mtambwe mupo? Mmeniona? Mmeniona mtoto wenu? Mimi ndio mwenenu hapa wa Mtambwe, ndiyo mtetezi wenu wa wanyonge katika jimbo la Mtambwe. Nimezunguka pembe zote za jimbo la Mtambwe, ndio mimi hapa, na ndiyo mkanipa ridhaa ya kuweza kunichagua kuwa mtetezi wenu na kuwa mwakilishi wa jimbo la Mtambwe. Kura zenu mtanipa. Ndugu mgeni rasmi ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, ndugu mgeni rasmi, natambua uwepo wa katibu wa siasa na uenezi wa CCM Zanzibar. Pia natambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Kaskazini Pemba, baba yetu Mberwa Hamadi Mberwa. Pia natambua uwepo wa katibu wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba. Natambua uwepo wa mama yetu kipenzi Umu Salama, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Safi. Ndugu viongozi wa chama na serikali, itifaki naizingatia. Awali yote hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kutujalia kufika hapa tukiwa katika hali ya uzima na afya njema. Kura zenu mtanipa, nyenyweni mikono juu. Siku ya tarehe 28 kura zote kwa Maalim Hamadi. CCM oye!
CCM oye! Aluta! Apigwe adui, apigwe! Apigwe CT, apigwe! Apigwe Kapu, apigwe! Viva Dr. Mwinyi, viva! Viva Mama Samia, viva! Viva Hamadi, viva! Aluta! Sasa nimeamua kumnyanyua mkono mgombea wetu kumwombea kura. Mimi naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi na muombea kura ndugu yetu Hamadi. Mmemuona ndiye kapendeza, na muombea kura za ndio zote ziende kwake. Asanteni sana, asanteni sana.